Ile idea yako ya Maarifa quotes, ulisema unaandika andika ni kali sana.
Eh. Mm.
Ile inspiration imetoka wapi, au ina maana ya kwamba Maarifa ndio rapper ambaye mwenye akili sana kuliko marapa wote Tanzania?
Hapana, sidhani kama labda Maarifa ni hata hizo akili za hivyo sidhani kama yani
Inashangaa, yani kuna kitu fulani kama kimejengwa kwa Maarifa tofauti na marappers.
na rappers wengine.
Yes.
Mimi bwana niliamuaga jambo moja. Mimi nilisema nitatokea mbele za watu na kusema vile ambavyo ninavifahamu, haijalishi vitakuwa watu watavitafsiri kuwa ni vitu vya kijinga au ni vitu vya maana, lakini mimi nita show up na wao wataona na kusikia. Lakini kitu ambacho kingine kilinisukuma ni hizi interviews kiukweli. Unajua tumekuwa sometimes tunakuja kwenye interview tunaulizwa vitu ambavyo tushaulizwa sana, unajua zile. Kwa kuna aina ya mambo ambayo mimi nilikuwa natamani kuwa ninayaongelea mbele za watu na watu waweze kuyasikia, lakini sikuwa napata hiyo nafasi ya kuulizwa. Kwa hiyo nikawa naona bora nijiulize mimi mwenyewe na kuaddress mbele za watu.
Na, yes, na kuaddress.
Kwa hiyo unaona nimekuwa na huo utaratibu na nashukuru pia watu wamependa na tunaendelea.
Unajua kuna watu wanamtabiri sana Maarifa kuwa mwanasiasa hapo mbeleni. Hii kwako ina sound vipi kwako?
Kumbe
Yaani hata mimi hata hebu angalia hata ulivyovaa tu unakuja kwenye kipindi cha Spotlight jamani. Maarifa, kuna kitu unajitengenezea nini?
Hapana, siwezi kusema 100% kwamba nina labda ninajitengenezea kuja kuwa kiongozi. Lakini unajua watu wakiwa wanakunenea mambo mazuri ni baraka pia, unajua kwa sababu mara nyingi wao kama wananena mazuri kwa maana yake wanaona kuna hiyo kitu ambayo wewe unaweza kuifanya au kuna kitu kizuri ambacho unaweza kukifanya. Kwa hiyo on my side kusema kwamba nina mipango ya siku moja kuwa kiongozi, siwezi kusema ndio moja kwa moja kwa sababu hata kuwa msanii sio kitu ambacho niliplan. Ni maisha tu yaliamua nikajikuta nimekuwa msanii kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo pengine hatuwezi jua kesho na kesho kutwa maisha yataleta nini mezani. Kwa kama yataleta fursa ambayo inaniwezesha kuwa kiongozi, alhamdulillah, na asipoleta pia alhamdulillah.
Alright, mimi nataka nikuulize swali moja, nataka uniambie yes or no, sitaki explanation.
Sawa.
Maarifa, nimesikia una msanii, una msaini.
No.
Tuzungumzie hii kazi ambayo ulimshirikisha mwana mmoja hivi inaitwa Wanatuibia Mademu. Story ilikuwa ni vipi na hii ngoma iko vipi? Yani story iko vipi behind this song?
Oh, ni Mazegele Boy.
Mazegele Boy.
Yes, ndo mtu ambaye amenishirikisha kwenye wimbo wake unaitwa Wanatuibia Madem, na ilivyoanza ni mimi niliona clip, huwa na utaratibu anafanyaga one verse na nini zile anaposti kwenye social media kwa maana ya TikTok, Facebook, Instagram na kwingineko.
Ah, yeah, okay.
Kwa hiyo akanitumia pia na mimi kwa sababu nimekuwa nimemfahamu muda mrefu, almost kama 4-5 years mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilivyosikiliza ile nikapenda, nikamwambia huu ni wimbo au ndo zile tu verse huwa unafanya? Sema ah, uncle bwana, huu muziki. Nikamwambia basi nitumie full track. Alivyonitumia tukashauriana na nini, kipi cha kuondoa, kipi cha kuweka sawa, na kwa sababu ni mtu ambaye ninamjua muda mrefu, ninajua ana uwezo mkubwa wa kufanya na amesha prove katika projects nyingi. Haina maana ya kwamba hii project ambayo amefanya na Maarifa ndo project yake ya kwanza, hapana. Ameshakuwa na miziki mingi huko nyuma na ambayo ni mikubwa. Kwa hiyo nikaona, unajua we rise by lifting others. Hata sisi tumeinuliwa au tumesogezwa kwa namna moja au nyingine na watu.
Yes.
Kwa nikaona na mimi nina cha kuchangia kwenye sanaa yake. Kwa hiyo nikamtilia verse, then mitikasi mingine iweze kutokea.
Sawa sawa. Inakuwaje wewe mpaka ufanye collab na mtu? Inakuwa ni vipi? Yaani mtu anakuwa approach vipi? Awe msanii mkubwa, awe msanii mdogo, anajulikana, hajulikani. What does it take?
Cha kwanza ni kuhusiana. Yani mahusiano ni kitu muhimu sana. Unajua, ujue sisi kazi yetu hii ya sanaa haina vyeti hapa Tanzania. Yani huwezi kwenda tu ukaniletea vyeti vyako, unajua mimi nimehitimu na nini, though kuna vyuo ya sanaa na kozi za sanaa, lakini huwezi kuniletea mimi vyeti kuniambia kwamba mimi ni msanii mkali. Kwa hiyo utahitaji sanaa yako, lakini pia namna gani tunahusiana. Kwa hiyo ukiqualify eneo hilo tunaweza kuzungumza vizuri kabisa. Mimi sijawahi kucharge fedha kwa ajili ya collab. Kwa hiyo ni wimbo uwe mkali, tunahusiana vipi na wewe una behave vipi kwa watu wengine, kwa sababu sometimes tunaweza tukawa tunahusiana vizuri mimi na wewe, lakini wewe na watu wengine kukawa na shida, ikaniwia mimi vigumu kushiriki kwenye kazi yako. Lakini ukiwa unahusiana vizuri na mimi, at the same time unahusiana vizuri na watu ambao tunahusiana nao kwenye kazi, let's say medias, Unajua na watu wengine ambao wanafanana na mazingira hayo, inakuwa sehemu rafiki ya mimi na wewe kufanya kazi kama ambavyo nimefanya na Mazegere Boy.
Alright.
Spotlight.